Ripoti kwamba wakati juhudi za kimataifa zinaendelea kusaka usitishaji mapigano mashariki mwa Kongo, ambapo kundi la waasi la M23 limeutoa mji wa Goma, kundi la ICG linaloongozwa na Ujerumani limetoa wito wa kuheshimiwa kwa mamlaka ya Kongo, huku rais wa Afrika Kusini akizungumza na mwenzake wa Rwanda baada ya wanajeshi wengine wa Afrika Kusini kuuawa katika makabiliano na waasi hao wa M23. Kuhusu yanayojiri kwenye mzozo huo unaogeuka sasa kuwa wa kikanda, Mohamed Khelef anaarifu zaidi.
Habari kutokea Goma zinasema kuwa wanajeshi wengine wanne wa Afrika Kusini wameuawa wakiwa kwenye mapambano ya wapiganaji wa kundi la waasi la M23. Shirika la utangazaji la Afrika Kusini SABC limeripoti mapema hivi leo kuhusu vifo hivyo ambavyo vinaongeza idadi ya wanajeshi wa nchi waliouawa mashariki mwa Kongo kwa siku za hivi karibuni kufikia 14. Habari hizo zimethibitishwa na Wizara ya Ulinzi ya Afrika Kusini ambao kwenye taarifa yake imesema licha ya maafa hayo bado wanajeshi wake wanaendelea kutekeleza jukumu lao mashariki mwa Kongo. Hayo yanajiri wakati Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini akizungumza na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame kuhusiana na hali ya mashariki mwa Kongo ambako waasi wa M23 wanaoaminika kuungwa mkono na serikali ya Kigali wanaendelea kuudhibiti mji huo. Viongozi hao wawili walikubaliana haja ya usitishaji wa mapigano na kupunguza uhasama mashariki mwa Kongo. Kwa upande mwingine, kundi la mawasiliano ya kimataifa kuhusu maziwa makuu ICG lililoongozwa na Ujerumani limetoa wito wa kuachwa mara moja mapigano mashariki mwa Kongo, ikiwa ni siku chache tu baada ya waasi wa M23 kuutwaa mji huo wa Goma. Taarifa iliyotolewa na kundi hilo hivi leo imesema, na hapa nainukuu: mamlaka na heshima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lazima iheshimiwe. Pande zote za mzozo zisitishe mapigano haraka kama zinavyotakiwa na makubaliano ya kusitisha vita yaliyosainiwa mwezi Agosti mjini Luanda, Angola. Mwisho wa kuinukuu taarifa hiyo ambayo pia inawataka marais wa Kongo na Rwanda kurejea kwenye meza ya mazungumzo. Kesho Jumatano kunatarajiwa kufanyika mazungumzo yaliyoitishwa na mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais William Ruto wa Kenya, lakini hadi sasa hakuna uhakika endapo Rais Kagame na Rais Felix Tshisekedi wa Kongo watahudhuria mkutano huo wa Nairobi. Kwenyewe mjini Goma kumeripotiwa mapigano ya hapa na pale kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa Kongo wanaoungwa mkono na kundi la vijana wajiitao Wazalendo. Wakazi wa huko wanasema wamesikia milio kadhaa ya risasi na milipuko mikubwa asubuhi ya leo, hasa karibu na uwanja wa ndege ambao bado uko mikononi mwa vikosi vya Umoja wa Mataifa na wanajeshi wa serikali. Kwa ujumla, mapigano ya jana hadi asubuhi ya leo yameshapoteza maisha ya watu 17 na kujeruhi wengine zaidi ya 370 kwa mujibu wa vyanzo vya hospitali, wakati wanajeshi wa Kongo wakijaribu kuwaondosha waasi wa M23 kutoka mjini Goma.
Asante sana Mohamed Khelef kwa ripoti hiyo. Msikilizaji, kama ulivyosikia, hali bado ni tete mjini Goma na maeneo mengine mashariki mwa Kongo katika juhudi za kutafuta suluhisho. Rais wa Kenya William Ruto, ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, alitangaza mkutano wa kikanda ikisemekana kwamba marais wa Kongo na Rwanda wamethibitisha kushiriki. Hata hivyo, amejitokeza mashaka baada ya Kongo kutangaza kuwa bado inaamini njia sahihi ni mazungumzo ya Luanda, Angola. Swali linaloulizwa ni je, hayo mazungumzo yana nafasi gani ya kufanyika au kufanikiwa ikizingatiwa kusitasita kwa wadau muhimu?
Mwenzangu Amina Abubakar amezungumza na Kasim Kaira, mchambuzi wa masuala ya maziwa makuu anayefuatilia hali ya Kongo, na amejibu hilo.
Shida ninayoona kwa kweli ni kwamba kumekuwa na juhudi nyingi za hapo awali, hata ukiangalia huu mkataba wenyewe wa Luanda ambao unazungumziwa, lakini utekelezaji ndio imekuwa shida. Nafikiri utaona kwamba vita hivi vimeingia kasi baada ya hotuba ya Rais Kagame alipokuwa anakutana na wanadiplomasia, alipoonyesha kwamba dhahiran inaonekana kuna mahitaji yanayofuatana na maadili yanayoombwa na maslahi, lakini juu ya hapo watu wanakosa kukumbuka kwamba kuna kuwajibika katika njia moja au nyingine. Hali ya Goma yenyewe utajua kwamba bado iko tete, licha ya kuwa hali inafanana inavyofanana kwa sasa hivi, bado mji wa Goma hatuwezi kusema kwamba umechukuliwa, umetekwa kabisa na wapiganaji wa waasi wa M23, kwa sababu kuna maeneo kama Katindo kwenye kambi ya jeshi, kuna uwanja wa ndege kidogo, kuna maeneo ambayo bado hayajaweza kuchukuliwa ama kukamatwa kabisa. Na kwa hivyo kutokana na hali hii, hali ilivyo ndani ya Goma kwenyewe, labda ndio itakayopelekea kuona kama labda kutakuwa na uwezekano wa mazungumzo kufanyika au la.
Kaira, tuzungumzie hizi juhudi za kimataifa katika kutuliza ama kupata suluhu ya mzozo wa mashariki huko mwa Kongo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani amezungumza na rais wa Kongo Felix Tshisekedi. Ramaphosa naye amejitokeza, ni rais wa Afrika Kusini huyu, kuzungumza na rais wa Rwanda Paul Kagame. Ujerumani tayari nayo imezungumza, inasema kwamba njia kamili ni kukaa katika meza ya mazungumzo kuweza kupata suluhu ya mzozo huu. M23 wametakiwa kuondoka Goma. Tutarajie nini kutoka katika juhudi hizi? Unaona shinikizo zilizopo zinaweza kweli zikazaa matunda kuifanya M23 kuondoka Goma, au tutarajie kipi hapa?
M23 watahitaji kinachojulikana kwa Kiingereza kama believable guarantees. Mwaka 2012 utakumbuka mji wa Goma ulikamatwa na M23 kutokana na shinikizo la kimataifa, na hasa kwa Rwanda. Mikutano ilianza kufanyika hasa mjini Nairobi na kuweka mkataba ambao uliahidi kuweka vitu na kutilia maanani vitu kadhaa. Kilichofuata ni karibu miaka 4, 5, 6 ya kutofanyika kitu chochote, na unaona hasira hii ambayo ipo kwa sasa hivi kidogo inafuatilia na ina ukumbusho huo wa 2012. Sifikiri kama ikiwa mji wa Goma watakuwa wameushika kwa kweli, wataweza tu kutoka tu hivi.
Watu watano raia kutoka Rwanda inadaiwa kwamba wameuawa kutokana na mashambulizi hayo yanayotoka huko Goma, 20 wamejeruhiwa. Hali ya mpakani unaionaje? Na tayari Rais Kagame ameshasema kwamba atajibu shambulizi lolote kutoka Goma kuingia nchini mwake. Unazungumziaje?
Hali kwa kama unavyosema, kwa kweli bado ni tete, watu wengi wanakimbia, lakini inasemekana kwamba kulikuwa kuna shambulio lililofanyika mji wa Gisenyi. Taarifa hizi nazisikia kutoka sana Kongo kuliko kutoka Rwanda, kwa sababu Rwanda wanasema shambulio lililofanyika watu 5 walifariki na watu 35 kujeruhiwa. Lakini namba hiyo kutoka Kongo nasikia wanasema idadi ni kubwa zaidi kuliko wale watu 5 wanaosemwa, na hata waliojeruhiwa majerahi ni wengi. Picha nilizopokea zilikuwa ni watoto wa shule hasa, maanake kuna shule ambazo ziko karibu na mpaka ambazo ni kama zimeathirika ama zimejikuta katika crossfire wakati wa kufyatuliana risasi. Lakini inaonekana kwamba kumekuwa na jaribio la kushambulia nchini Rwanda, na mji wa Gisenyi wenyewe unasemekana kuwa hauna usalama kamili. Lakini hali ninavyoona kwa kweli kwa sasa hivi ni vigumu, labda siku zinavyoendelea tunaweza tukaweza kuanza kupata picha halisi.
Ni Kasim Kaira huyo mchambuzi wa masuala ya maziwa makuu anayefuatilia hali ya Kongo alivyozungumza na mwenzangu Amina Abubakar.